Tunaamini al-Imam al-Hadir anatuona, na ndiye maana halisi ya wewe kuona sasa tuseme tu al-Imam al-Hadir, kwa sababu tunapohudhuria kwenye maulidi tunaamini na yeye anahudhuria. Ndio maana nilikuwa namtania shemeji yangu Shawaziri kwamba hata kwenye hadhara hii vile vyakula vilivyokuwa kipenda ustadhi visikose. Mimi hata kama na masharti nitayavunja kwa sababu najua anahudhuria. Kwa hiyo habibi, kama kuna watu wanaoitakidi kwamba al-Imamu al-Hadir yuko na anatuona na anatenda, anaongoza, wewe unaamini shirki, unaamini tumepitiliza, utajua mwenyewe, lakini sisi tunaamini hivyo. Na ingekuwa haya mambo yake hayana ikhlasi yasingekuwepo, pamoja na mitikisiko, lakini wale wa Said Muhammad Bidi wapo. Kwa hiyo tupo na tutaendelea kuwa na wewe na tutaendelea kuwa na Alilbiri wote, na wewe Said ndio dira yetu, wewe ndio sahibu maqam, wewe ndio maraji yetu fi din, fi ilm, fi taqwa, fi ibada, kwenye kila kitu. Wewe inaweza ukaona wakati mwingine wengine sio pesa kukupigia simu kufanya hivi, lakini jua tukilitufika la shingoni tutakwambia, kwa sababu sisi maraji yetu ni wewe. Hatuwezi kuishi wote tukawa tukambali. Lazima tuwe na mkubwa wetu, na mkubwa wetu ni wewe. Tuna jambo la kifuatwa limetushinda, tutarudi kwako. Yale ya Kitanzania tunaye mufti na shekhe mkuu wa Tanzania ambaye anatuongoza, lakini jambo la kiibada tutarudi kwako, kwa sababu wewe ndio maraji yetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nisicheleweshe muda, nishukuru sana habibi kwa kuendeleza kazi ya mzee, na pale ulipoamua kwamba lazima uendelee kuja hata kwa dhiki ya namna gani. Tunajua umbali uliopo kati ya Malindi mpaka Mwanza ni umbali mgumu sana na mzito, lakini sisi tunayo furaha kubwa ya kukuona unakuja, na tumefurahi mwaka huu umekuja na jana huyu, na japokuwa hajasema afanye dakika tuachie darasa ile twale anavyolipiga, kuna vijana kule watakuwa tayari wameathirika. Maana nilikuwa naona akipiga lile twale watu wanachungulia, huyu anaweza kuipiga hivi? Sasa ni darasa juu ya darasa. Kwa hiyo tunakushukuru, na niseme mimi nikiwa mbele ya Sayyid, nikiwa mbele ya masayid, baadhi ya ngaka unazitoa hivi. Sijui kama ngaka inaeleweka. Watu wa Tanga mnajua ngaka? Wa nani? Wewe si mwasi? Wewe Mrangi. Warangi mnajua ngaka? Yaani kiongozi huwa na kitu kinaitwa ngaka. Musakala anajua, Sheikh Muhammad mzee anajua. Ngaka ni yale mavyeo yako, yale manyota yale. Sasa akijafika Sayyid, yale mangaka unayatoa. Unashuka chini. Na hiyo ndio tofauti yetu na wenzetu. Hiyo ndio tofauti yetu na mawahabi. Katika vitu ambavyo mawahabi wamepoteza na hawana ni adabu. Na ukitaka kujua tofauti ya huyu mtu sufi, huyu mtu wa tariqa na huyu muwahabi, tofauti yake utamtazama kwenye nini? Adabu. Na tutashangaa tukimuona mtu wa tariqa hana adabu. Mimi wanawaambia watu tofauti ya msufi na muwahabi ni mbili tu. Ya kwanza ni adabu. Yaani ukitaka kujua huyu sufi huyu muwahabi, adabu. Unamwangalia tu matendo yake, kusema kwake, kula kwake, kutembea kwake, kuvaa kwake. Sasa kama itafika mahala mtu mzima unavaa nguo ya mdogo wako, unajua tu kwamba huyu ana tatizo. Unajua ana tatizo. Lakini tofauti ya pili kati ya sufi na muwahabi ni kusoma maulidi. Na ndio maana sisi kwenye BAKWATA huku tumetoa agizo, kila msikiti wa BAKWATA usome maulidi, kila kata ya BAKWATA isome maulidi. Mtume amesema kule tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuacha swala. Tofauti ya sufi, tofauti ya mtu wa tariqa na muwahabi ni kutokusoma maulidi.
Tusome maulidi hata kwa karanga, tusome. Sio lazima mchele. Za maulidi lengo lake ni kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na faida ya kumtakia rehma Mtume zimeelezwa. Moja ya faida yake ni kufanya jambo analolifanya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu. Miongoni mwa faida zake ni kushiriki amali malaika wanayoifanya, wa malaikatahu. Miongoni mwa faida zake ni wewe kusamehewa dhambi. Miongoni mwa faida zake ni wewe kupandishwa daraja. Ni wewe, miongoni mwa faida zake ni wewe kutakiwa rehma na Mungu. Faida ya salatu ala nabi. Kwa hiyo habibi, Mwanza tumejipambanua. Pale Mungu aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, anaambiwa Bwana Mtume, wewe Muhammad una tabia njema, uko juu ya tabia njema. Matamanio yetu ni kumuona kila aliyejinasibisha na Mtume awe na tabia njema. Kila anayejinasibisha na maulidi awe na tabia njema, ajue ya kusema, anasema wapi, wakati gani, kwa maslahi gani, na nikisema hii nitaharibu nini, nitavunja nini, nitabutua kitu gani. Ndio Imam Ali akasema an-nutqu zayin wasukutu salam, ma inna dimtu ala al-kalami marra inna dimtu ala al-kalami mirara. Kusema ni pambo, kunyamaza ni amani. Asema sikupata kujuta katika maisha yangu kwa kusema kidogo, lakini nilijuta kwa kusema sana. Mtu wa maulidi awe na maisha mema na familia yake. Mtu wa maulidi, tuone tofauti ya ndoa ya mtu wa maulidi na muhabi. Tuone tofauti ya mtu wa maulidi na namna anavolea. Mtu wa maulidi anavolea watoto wake na muwahabi anavolea watoto wake. Lazima kuwe na tofauti. Kwa sababu nini? Mtu wa maulidi anafata utaratibu na silka ya Bwana Mtume. Bwana Mtume yeye mwenyewe anajisifu, anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, kwamba katika vitu alivyonipa Mola wangu na hakumpa mtu mwingine ni kunifanya kuwa na adabu kamili. Kwa hiyo tofauti ya mtu wa maulidi na asiyesoma maulidi ni hiyo kwenye adabu. Sisi tunawaheshimu mashehe zetu, tunatii maelekezo ya viongozi wetu. Na wewe msoma maulidi, kama kweli ni mtu wa tarika, wajibu wako kumtii mzazi wako, kumtii shekhe wako, kumtii kiongozi wako. Ukiwa unasoma maulidi na huna taa kwa kiongozi, huna taa kwa shekhe, huna taa kwa mzazi, huna taa kwa, maana yake wewe si msoma maulidi. Kwa hiyo habibi, sisi tunakushukuru sana kwa kuja na kuja kuungana na sisi, lakini kuyaimarisha na kuyahuisha maulidi haya. Nataka nikwambie habibi kwamba katika vitu alivyofanikiwa al-Imam al-Hadhir Said Muhammad bin Shariff Said AlBeidh ni kuileta Mwanza pamoja. Katika vitu alivyofanikiwa, na wewe umefanikiwa juu ya hilo. Mbali ya kusimamia ziara hii ya ustadhi, bado umeibua ziara zako. Katika mambo ya uongozi unaambiwa lazima utunze, ulinde ulichoachiwa, na lazima ufanye chako cha kuendeleza kutoka pale ulipoachiwa. Wewe umetimiza hilo, umelinda ulichoachiwa, lakini baada ya hapo umeendeleza. Habibu, una ziara zaidi ya 7 nadhani katika Tanzania, na hizi umezianza Said Muhammad ya kuzifanya. Hii ni mafanikio kwamba wewe ni katika watu wema. Tunakuomba sasa kwa unyenyekevu katika hadhara hii tukufu, pamoja na mengi utakayotuongea nasi, tunaomba uendelee kutuombea dua ya mshikamano, maelewano, masikilizano, mapenzi baina yetu. Dua hiyo tunaiomba, lakini tunakuomba utuombee nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu adumishe amani yake, Mungu adumishe utulivu wake. Tunakuomba habibi, na ndio kazi yako unafanya siku zote. Tunakuomba utuombee, tumuombee mama yetu Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia amefanya mengi na tunampongeza kwa uvumilivu wake, ustahamilivu wake. Jana alhamdulillah imesainiwa ile mkataba wa nini wa bandari iliyokuwa inaleta mzozo. Kama Mama Samia singesimama imara na yeye kiongozi akaanza kujibizana na watu, ingefeli, asingefika hatua ya jana. Lakini pamoja na msukosuko zaidi miezi mitatu anatukana kila kona, yule mama alisimama imara, hakumjibu mtu. Na jana imefikia mafanikio, umesaini mkataba. Sasa tunakuomba kwa unyenyekevu umuombee dua rais wetu, muombee Rais Samia na tumpongeze kwenye ile alilofanya.
Lakini tumwombee mufti kama ulivyosikia Mheshimiwa Mufti ni mtu anataka umoja, anataka mapenzi, anataka mashirikiano. Kwa Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi tunakuomba pia umuombee Mungu, na siku zote unamuombea. Na sote tuliohudhuria hapa kila mtu ana shida yake. Tunatamani habibi, baada ya kumaliza hotuba yako kwa namna utakavyoona inafaa, basi utuombee dua, kila mmoja wetu atie nia zake ili Mwenyezi Mungu atubarikie katika maisha yetu. Habibi, mimi nikushukuru sana, sikuwa kusema, lakini mapenzi yako ndio ukasema nianze kusema mimi, basi na mimi nitakuwa mtu wa ajabu kama sikukushukuru na kushukuru na kuombea Mungu. Lakini naomba maiki hii sasa nirejeshe kwako, inawezekana na maelekezo mengine na utaratibu mwingine. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallu ala nabi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Alhamdulillah, kikao ambacho kimebeba wengi waheshimiwa wakiwepo walimu, mashehe mbalimbali, maustadhi mbalimbali, wanafunzi wa madaris, kina mama wakubwa kwa wadogo, akiwepo sahibu maqam Sayyid Jafar Sayyid Alwalid. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana farah bin nabi asa alaina yadum, sisi tuna furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na furaha kama hii hapewi yoyote. Furaha kama hii anaipata huwa amechaguliwa. Mtume ikiwa amekupa furaha kama hii au Mwenyezi Mungu amekupa furaha kama hii, basi amekuchagua umfurahikie. Man fariha bina farihna bo. Ukifurahika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume naye hukufurahikia. Na vipi na sisi tusifurahike na Mtume? Wallahi, kama kungelikuwa na mwingine ambao tukae kikao kama hichi tumpigie twari, tumwimbie kasida, basi ingekuwa ashaimbiwa zamani. Lakini kutoka kuumbwa ulimwengu mpaka sasa hakujapatikana yoyote ambao atakaliwa kikao kama hichi kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi furaha yetu yote tuelekeza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli watu wamesonga sana, na mimi nizungumze kidogo kwa sababu nimeshiriwa, itakuwa si adabu nzuri ikiwa na mimi sitosema, kwa sababu ni amri, wal amru fawqa al adab. Tukija Mwanza sisi tufarijika. Sisi tuna safari kwa muda sasa wa miaka mitatu minne kutoka tuje Mwanza, na tukija Mwanza tufarijika. Kwanza faraji tunayoona Mwanza, twaona ushikamano, watu wameshikamana, watu wako pamoja, mashehe wote wana uwiano mzuri, wanakaa wote meza moja wakiwa wameafikiana. Na hii si lolote si chochote isipokuwa ni baraka ya mwenyewe Al-Imam Rahil Sayyid Muhammad Bin Shariff Said AlBeidh, namna alivyofanya kazi hii na namna alivyokutanisha watu mpaka akawaweka katika hali ya namna hii. Pia watu wa Mwanza tuwashukuru sana, kwa sababu wanao kitu ambao katika tabia zilikuwa mzuri sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni alwafa. Watu wa Mwanza wana wafa, wana kulipa kuzuri. Kulipa kuzuri, haya ndio matatizo makubwa sana yaliyoko katika ulimwengu, watu kutolipana kuzuri, na ndio mambo huenda yakaharibika. Lakini watu wa Mwanza tuwaona mwalipa vizuri, kwa sababu Alimamu Rahil ameondoka, wengine wakasema ah, basi ashakwenda mzee, basi ashaenda na yake. Lakini aliyotuachia kutoka kule kwetu mpaka huku East Africa nzima, Ametuachia Al-Imam Ar-Rahil, ametuachia sahibu al-maqam As-Sayyid Jaafar, na naona mahaba yale yale yaliokuweko kule yameingia kwake yeye, kwa mtoto, ambapo hapa ndio wafaa, hapa mumetekeleza kuzuri, kwa sababu ndio alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsifu al-Imam Al-Habshi asema mwanzo mwanzo wa kitabu chake, ya Rabbi salli ala Muhammad man bisakha wal wafa takhallaq. Mola mswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba bisakha, Mtume kwa ukarimu, kwa utoaji, wal wafa, na wafa aliokuwa nao, kulipa kuzuri, takhallaq, amejipamba na tabia kama hizi. Na hii ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hakuna mtu wa kulipa mtu mwenye wafaa kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia wafaa wake Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amemlipa vyema Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa daraja alompa, kwa makamu alompa, kwa utume alompa, kwa risala alompa, ikawa hakuna abd ama kwamba mwenye ubudia wa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwabudu Mwenyezi Mungu ghaya, mwisho wa kumwabudu, mpaka ndiyo khitab alikuwa akimpa Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuita abd. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid wa annahu lamma qama abdullah, akamuita abd abd kwa sababu ya ubudia alikuwa nayo ya kuabudu Mola wake. Na Aisha mama yetu radhiallahu anha amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo anafanya ibada sana katika masiku yake usiku, mpaka Mtume kule kusimama kwake katika swala, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, mpaka nyayo zake zapasuka. Na Aisha mwambia, ya Rasulullah, atatakallafu hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe wajikalifisha namna hii na kufanya ibada namna hii na Mola ashakusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia nini nana Aisha? Mwambia, afala akuna abdan shakura, basi kwa kuwa nimepata haya nisimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu, nisimrudishie Mwenyezi Mungu marudisho mazuri? Alwafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwangalie yeye na nana Khadija, mwangalie yeye na mama yetu Khadija radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna Khadija, namna alivyompokea, namna alivyompenda, namna alivyompa, namna alivyomkundua, mpaka namna alivyomzalia watoto ambao kwamba walikuwa wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wafaa wa hali ya juu kwa nana Khadija, hakumuudhi, hakumkejeli, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuolea Khadija mpaka baada ya kufa nana Khadija. Mpaka Aisha asema, ma ghibtu ala ahadin ma ghibtu ala Khadija, sijawahi kufanya wivu kwa yoyote kwa namna nilofanya wivu kwa nana Khadija. Wafaa wa Mtume haukuwa akiwa hai peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadija alipokuwa amekufa, alikuwa akichukua mbuzi akimtinda, akitoa sadaka na sadaka akipeleka kwa marafiki zake Khadija. Mpaka na Aisha kule kufanya wivu wampenda mtu alipokuwa hai mpaka amekufa pia mahaba yake wewe unayo. Ndivyo wafaa kurudisha kuzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha namna ya kurudishiana vizuri. Ami yake Abu Talib amemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam malezi yale mazuri aliyopata, akaona na mimi kumrudishia Abu Talib nimchukue Ali bin Abi Talib nimlee kwangu nyumbani. Akamchukua naye kumlelea ndani ya nyumba yake, kisha akampa binti yake Fatima Az-Zahra. Kukatoka Al-Kathiru Tayyib, ambao kwamba waliotoka katika hawa wawili kutokana na wafaa ambao kwamba ilokuwa mzuri.
Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha wafaa hata kwa makafiri. Amefanyiwa Mtume sulhu ya Hudaybiyah, akaandikiwa mkataba. Mkataba wenyewe ukawa wasema yoyote atakayetoka katika makafiri kutoka popote akiingia Madina ana ruhusa ya kuingia, lakini watu wa Madina Waislamu hawafai kuingia katika mipaka ya makafiri. Na Mtume hilo akalikubali. Alipolikubali akaja Abu Suhail, akaja akasilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusilimu akamwambia, rudi zako Makka, usikae Madina kwa sababu mkataba haujamalizika. Gale huyo chakuja chasilimu, lakini amwambia rudi, nenda zako Makka kwa sababu ya kutunga mkataba ambao kwamba tulioandikia sisi na makafiri. Galia wafaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Mtume alikuwa akirudisha vizuri, akirudisha sawa sawa. Leo tujiulizeni na sisi, je, twarudishiana vizuri? Mtu anayekupenda je, wamrudishia mahaba vizuri? Mtu anayekusikiza je, wamrudishia kusikiza vizuri? Je, wake zetu twawarudishia vizuri? Twawarudishia mahaba ya sawasawa? Utaona kurudishiana kumekuwa kubaya sana. Leo yule akupendao zaidi wewe humrudishia na kumroga, humrudishia na sihiri, humrudishia na hasadi, humrudishia na maneno mabaya, humrudishia na hiki na kile. Mtu akikualika kwake ukitoka wewe, yule ajifanya anazo bwana, ameacha watu, amewapa manyama, amewapa hichi, ataka kujionesha tu. Amekualika kwa namna yoyote ya kualika. Kwa hiyo kurudishiana kumekuwa kubaya, ndio maana kumeharibika katika ulimwengu. Vita vyote, siasa zote, kutukanana kote, kuharibiana kote, kwa sababu haturudishiani vizuri. Leo angalia jirani yako tu, namna unavyomrudishia, kule kumuudhi, kule kumsukuma, kule kumsunduga, mpaka ndio na yeye amekuwa yokufanyia yale ambayo kwamba anayokufanyia. Wanafunzi leo kurudishia walimu zao pia imekuwa ni mtihani. Wangapi katika wanafunzi husimama akamtukana mwalimu wake? Wangapi katika wanafunzi husimama akamkosoa mwalimu wake? Mwalimu amekutamsha alif ba mpaka umejua, mpaka umekuwa mwalimu, leo wamrudishia namna hii? Utaona turudishiana vibaya. Wangapi katika ndugu ndani ya majumba warudishiana kwa namna ambayo kwamba isokuwa. Kwa hiyo tuweni na wafaa na sisi turudishianeni vizuri, ndiyo ulimwengu wetu utakuwa mzuri, na tuiona Mwanza namna ilivyo mzuri kwa sababu wanao wafaa, wanarudisha vizuri, wamerudisha vizuri, na ndio na wao wamekaa vizuri, na ndio mahaba yamezidi, mahaba ya kupendana wao kwa wao na kupenda wageni na kupenda wanafunzi wao na kupendana wao walimu. Alhamdulillah, kwa sababu ya wafaa. Tumuomba Mwenyezi Mungu na sisi aturuzuku katika tabia za Mtume za wafaa. Wassalamu alaikum wal afu minkum. Nimesimama tu kwa sababu ya amri, na Mwenyezi Mungu atubarikie.
Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia khutba zilizokuwa nzuri, khutba zenye kutufaidisha, na hizi ndio khutba zinazotakikana katika mujtamaa. Ziwe ni khutba za kujenga, sio kuvunda. Ziwe ni khutba za kutia mahaba, sio kutia matukivu. Ziwe ni khutba za kuunganisha, sio za kukatisha. Ziwe ni khutba za kutulea, isiwe khutba za kutupoteza. Ziwe ni khutba za kutupeleka mbele, Sio khutba za kuturudisha nyuma, sio ni khutba za kutuinua, sio khutba za kutuangusha. Hizi ndio zinavyotakikana. Na katika khutba zote kumeelezwa vitu vitatu. Khutba kumeelezwa almahabba waladab walwafa, ndio khutba zote. Almahabba waladab walwafa. Ya kwanza kumeelezwa almahabba, kupenda. Kisha katika kupenda kumeelezwa aladab, kuwa na adabu. Maana ukiwa na adabu ndio una mahaba, na ukiwa na mahaba ndio una adabu. Mtu kama hana adabu hana mahaba, na mwenye mahaba ndio ana adabu. Angalia mahaba, hata mnyama mbwa na paka akiwa na adabu wa vipi? Ule mbwa wako unamweka nyumbani, ukiingia wewe vile anavyokupenda, hebu anakuwa namna gani? Anakuhurumia, analia, anataka kukurukia, wewe ndio mwenyewe anataka kukuuma, la kama kimwame tena ukufuata na ukuchezesha mkia, karibu ingia, ulikia uzungumza wale, karibu mzee, ingia huku, fuata. Lakini kwa kama ule, kwa sababu wewe umemtia mahaba na amekupenda, tena kisha tena ukimwambia kusikiza, kaa chini, unaomba amekaa chini, ndivyo ama sivyo? Inuka kama nani amekupenda na umekuwa na adabu. Lakini kwa kama ule akaja mtu kwamba hampendi wa namna gani? Kama mzuma eh, pengine hata yule mwenyewe akimwambia ondoka wewe kwa hata akishangaa hushangaa kwa kuwa amesikiza amri, lakini akushangaa kwa kuwa ni adabu. Na ikiwa ni paka ni hivyo hivyo pia, ukimtia mahaba wa adabu, ukimwita atakuja, usipomwita hadi kama atakuja, ataingia kwa huku, atatoka kwa huku, atakulalia. Na wengine uswali muda paka amepanda kwenye bega lake, Na wengine pao amekaa mahali na paka kuja kusikiza makafa yani akupenda. Wala useme kama leo mtoto wa paka kwa kumuuliza leo kuna maulidi, unajua kama maulidi uendelea. Sio kama ule jamaa kwamba ile paka anamuuliza mpaka ukiwa habi ile mpaka yako maulidi. Kwa sasa hawa ni wanyama, ni mbwa, ni paka, lakini ukiwatia mahaba wana adabu. Je, mgeni kwa mtu ukitaka kujua ana mahaba ni kuwa ana adabu, na utaka kujua ana adabu maana ana mahaba. Akosa adabu hana mahaba, na mwenye mahaba ndio mwenye adabu. Yani adabu ndio wale swali kwambia, daima tukiheshimiana tutapendana, daima tukiheshimiana tutapendana. Yani ile adabu ndio inakuinua na ule ukosefu wa adabu ndio inakuangusha. Wewe hata kama unafanya ni mufakiru alislami, hata ukifanya wewe ni murshidul amu, hata ukifanya wewe na akili watu wote ni wandazimu, lakini kama una adabu, akili zako, mufakiri yako, murshidi yako haina maana kabisa, kwa sababu haina mafundisho katika ile mafundisho yako ya ule ukosefu wa adabu. Ndio wenyewe kuambia ma wasala man wasala illa bilhurma wa ma saqata man saqata illa bitarki hurma. Hakuna aliyopanda ila kwa sababu ya adabu, na hakuna aliyopomoka ila kwa sababu ya kukosa adabu. Kila aliyekuwa na adabu amepanda na atapanda, na kila akosa adabu ataanguka na ataanguka, hata kafanya nini. Wewe ukitaka uinuke kuwa na adabu, ukitaka upomoke kosa adabu. Ndio Al-Habshi qifu bihusn adab wa illa kharabna albuyut. Al-Habshi amwambia ketini kwa adabu, ama majumba tutafanya magofu, kwa sababu kitu muhimu ni kitu cha adabu, na kule kuwa na adabu ndio kufaulu. Angalia wale waganga wa Nabii Musa walipotaka kupambana na Nabii Musa, watu 70 Nabii Musa walimwambiaje? Haya, wameletwa na Firaun, na tena wakamwambia mtapata mambo mawili, na sote tunataka mambo mawili.
Cheo na senti na hela. Alikuwa na hela ataka cheo, na alikuwa na cheo ataka hela, na asokuwa na zote ataka zote. Mupo wote. Ima mtu ataka cheo, ataka cheo ataka hela, ama mtu ataka hela ataka wewe. Kwa mfano kama mtu ana hela za kupindukia lakini hana cheo, kijana bunge, kijana waziri ataka nini? Cheo. Na yule ataka, kuna mwingine ataka kile cheo apate zile hela. Fanya mimi nataka mamlaka fulani, nataka nichaguliwe ni fulani, ni mwenyekiti, ni mwenye meza, ni fulani, ni mheshimiwa, ni mwenye mshumari, lakini nataka nini? Yaani mmoja katika mawili, cheo na pesa. Sasa wale waganga wameitwa na watapata cheo tena kwa mkarabini, watu wa karibu. Hafanyeni, hawafanya. Walimwambia Nabii Musa, imma antukia wa imma an nakuna wa man akha. Angalia adabu. Ambaye Nabii Musa asemaje? Utatupa wewe, utatupa wewe, tutupe sisi. Yaani utaanza wewe ama ndio adabu ya. Uanze wewe ama tuanze sisi. Ningefanya tu nani kumwambia Nabii, nyinyi ushindana, ishaulizana. Hakuna kuulizana katika vita ambayo anza wewe, anza wewe, zifika ngumu ruka tu. Na kile kusikia anza wewe, anza wewe, basi wajue hakuna cha kwanza. Asemaye hafanyi na afanyaye hasemi. Asemaye hafanyi na afanyaye wewe mwana tusema sana basi ndio hafanyi. Na kama mtu anafanya ndio hasemi. Ndio wale mmoja kisa maarufu ilikuwa ni mtu ni mzee akijidai jeuri, hana adabu, hana heshima, anatukana watu, mimi nitapambana, mimi nitapigana na huyu, mimi simjali huyu cheo chake. Basi akasema kuna mmoja kaka fulani akamwona mzee mbona yuko hivi kichwa maji, ngoja tatambua. Akaja akamtia kibao kimoja. Sasa mzee akiangalia kile kibao namna kilivyomwasha, ilibidi amzungukie mpe mkono, tuko pamoja sasa na wewe. Sio kulipiza, tuko pamoja na wewe sasa. Sasa waganga hawa kwa kumheshimu Nabii Musa, ima tukia maana kuna manalka, basi Mwenyezi Mungu akajalia wakasilimu wote, ile adabu ndio wakasilimu. Lakini kama alifanya mwanzo angelisilimu, kama kufanya adabu Nabii Musa hawangelisilimu, ile adabu ndio wamesilimu. Mwangalie Sayyidina Uthman alipokwenda Maka, alipotumwa na Mtume, wale Makureshi walimwambiaje? Ambaye Uthman amekuja tufu Al-Kaaba hivi, tufu shekama tufu Sayyidina Uthman alikaje? Akaambia siwezi kutufu mpaka aje Bwana Muhammad. Wewe umepata chance mikono kwenye Al-Kaaba, hivyo uko kwenye Maka kwetu, si tuko na shekhe langu aje, wewe unafanya pata bahati wa chance ile, chance bwana, gold chance. Lakini akakataa Sayyidina Uthman, akafanya adabu ya Mtume. Mwenyezi Mungu akamjalia Mtume huku uko kando, Sayyidina Uthman huko kando. Mtume akasema tufanyeni bea ya Sayyidina Uthman. Kafanya bea, waka watu enda kumpa mkono Mtume, kumsapoti Sayyidina Uthman, kumvote, kumpa kura Sayyidina Uthman. Basi ikasemekana Sayyidina Uthman ameuliwa kule Maka, watu wasema Sayyidina Uthman, lakini Mtume akajua Sayyidina Uthman hakuuliwa, akasema haya jamaa, mshanibai nyote, mshanipa mkono. Akamwambia tushakupa mkono. Mtume akasema haya, na huu ni mkono wangu na mkono wa Sayyidina Uthman. Akainua mkono, kisha Mtume yeye mwenyewe akajipa mkono mwenyewe kwa niaba ya Sayyidina Uthman. Tumswalie Mtume. Angalia bahati aliyopata Sayyidina Uthman, mkono wa Mtume umekuwa mkono wa Sayyidina Uthman. Nini? Ni adabu. Adabu nini? Ni heshima. Kwa hiyo tuheshimiane daima. Hata wewe kama mwanamume, mke, ukisikia mwanamke amewachwa, wanawake wako, ukisikia amepata talaka, ni maana hana heshima. Mwanamke kama hana heshima, mwanamke kama hana adabu, hawezi kukaa na mume. Mume atashindwa, atavumilia, atastahimili, atajikaza, mwisho wa ila kila mwenyewe amesalitika, basi hapana. Kuna swahaba mmoja alimwambia Mtume, mke wangu mwenye kumgusa hamrudishi. Simuelewa, amgusaye hamrudishi. Utaelewa maana yake nini? Tunaambia mwanamke talika mwache, Hapishi mkono wake kumwacha. Na Rasulullah anampenda mimi. Sasa kaa naye. Mtume akamwambia kaa naye. Na akajua atateseka bure na mahaba, afadhali akae naye hivyo hivyo. Unajua mara nyingine mzazi anaweza kumwachisha mke kisha ikawa balaa nyingine, badala wakawa waonana kwa mlango mbele, ikaonana na mlango nyuma. Badala wako katika ndoa ya halali, wakaonana katika zina ya haramu. Kuna wangapi walioachishwa na wazazi kwa kuonana na wanawake wake? Kuna wangapi walioachishwa wakaozeshwa wanaume wengine, lakini pamoja na kuachishwa mahaba yake kwa ule ule wakati waonana, watumana message ndio akasema na kifuada haikushika min hawa malhubbu illa lilhabibi alawwali. Yani moyo wako hangaika na mahaba, lakini mahaba mwisho atakuliko ule wa kwanza. Ule umpendaye humsahau, ule umpendaye humsahau. Tena hasa wanawake, katika saikolojia nakwambia wanawake hawasahau. Mwanamke akikupenda miaka 20 akikuona atakumbuka ile mahaba miaka 20. Lakini mwanamume siku 20 tu akishamwacha na shamwacha tu, kama sasa unatupa jongoo na kigongo chake kile. Lakini mwanamke hasahau mazuri, hasahau mapenzi na hasahau yale mabaya, lakini mazuri usahau. Mwanamke mazuri usahau. Kumfanyia wema miaka 20, siko kukosana yale miaka 20 yote atakataa, atakupa tupa talaka. Mume gani huyu miaka 20 hanipi nguo, hanipi chakula. Jamaa, wewe miaka 20 upai chakula mume wako sio umekufa. Hai mpaka leo. Atanipi nguo. Ndio ulikuwa ukivaa nini miaka 20, ukivaa magunia na maboksi. Sio kabisa. Tena ukisema hivyo ndio utachukanisha zaidi. Afadhali useme atanipi nguo huyo. Shehe, hizo nguo ulizopata nani alikupa? Atasema nani alikupa. Hili ni kuonesha ile heshima, ile adabu. Na mwanafunzi akiwa na adabu ndio hupata elimu, na akikosa adabu hukosa elimu. Kila mtu aliyopata elimu basi alikuwa na adabu na shekhe lake, na kila aliyokosa elimu alikuwa hana adabu na shekhe lake, na kila aliyofanikiwa ana adabu na shekhe lake, na kila asiyofanikiwa ilikuwa hana adabu na shekhe. Hichi ndio kipimo. Kufanikiwa kwako ni kuwa na adabu na shekhe lako, kuvunjikiwa kwako ni kutokuwa na adabu na shekhe lako. Hata sisi kuna watu ambao kwamba walikuwa wakiwakosea adabu shekhe zao, mashehe zao wakitoa darasa walikuwa wakiwacheka kufanya sizani, basi wamekufa kwa idlali, wamekufa hakujulikana mpaka baada ya wiki mbili. Ametoka katika cheo kikubwa akaenda akatupa shambani, baada ya wiki mbili ndio akajulikana, kwa sababu ile kuwavunjia heshima mashehe. Mtu vunjie shekhe lako, mwalimu wako mbele ya hadhara, umtukane, usimjali. Miaka kwa nini? Waman adhanna wa harabna asala maria sibabu khabar, akila sema utalipuka. Kuna ngapi hapo kama wamekosea mashehe zao, wako mpaka leo, walikuwa ni wafalme, walikuwa ni matajiri, wamepewa majumba, wamepewa wake, wamepewa magari, wamepewa magari, lakini kwa kuwavunjia heshima mashehe zao sasa wadhalilika, sasa hawana mbele, hawana nyuma. Kwa hiyo ndio adabu na mahaba, ndio kupendana. Alislamu dinu mahabba, Uislamu ni dini ya mapenzi. Hakuna mtume alosisitiza mapenzi na alopenda na alopendwa kama Bwana Muhammad. Hakuna mtume alosisitiza mahaba. Mtume amependwa na kila kitu. Mtume amependwa na Mwenyezi Mungu, mtume amependwa na malaika, mtume amependwa na majini, mtume amependwa na majabali, mtume amependwa na miti, mtume amependwa na mawe, mtume amependwa na wanyama, mtume amependwa kila kitu kilikuwa kikipenda mtume, na kila kitu kikubali mtume kwa kweli mtume.
Solie mtume we.
Mtume amependwa mpaka na kigogo, kigogo gogo tu hivi kimependa mtume, kigogo ina mahaba gani? Na kwa sababu mtume amependwa na jabali Uhud, Uhud jabal yuhibbuna, wanaangalia mtume hakusema jabal Uhud, Uhud jabal mubtada na habari, Uhud jabali, sisi tunajua jabali, tunasema jabali, lakini yuhibbuna ile ya pili ndio tutakao sisi. Unajua mara nyingine ile ya pili ndio tuitakao, uilete ya kwanza kwa sababu kutaka ile ya pili. Yuhibbuna wa nuhibbu, Kama Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar, Abu Bakar sayyiduna wa ataka sayyidana Bilal. Sisi tunajua mpaka Sayyidina, lakini Sayyidina Abubakar alileta, Sayyidina Umar alileta Abubakar kwa sababu takelea Bilal, ile ya pili ile pili ndio nukta muhimu ile. Kwa ile Uhud Jabal ilikuwa sio ile yuhibbuna wa Uhud Jabal, lakini yale mahaba kama nilivyosema jana, mahaba ataka vitendo, mahaba hataki ulimi tu. So, wala hakuna ati nakupenda tu, tupendane tu, mimi nakupenda yani kama vile unavyomwambia mwanamke, basi mahaba.
Mashaallah.
Mwanamke mwambie I love you, mwambie I love you 200, I love you 400, mwanamke atakuongezea. Mwambie I love you 1000, I love you 2000. Wewe kumwongezea na ataongezea. Ukwamba silali mchana, atakwambia silali usiku. Mimi sile kama mimi sini. Ile takalokuambia. Na popote utakapokuletea message, mke atakujibisha tu. Kimletea message yote. Nakupenda, nakupenda. Wewe ndio ua langu, wewe ndio waridi langu. Mpaka kama ruhi utamwita mke wako roho yangu. Basi ushakufa roho na yeye. Roho yangu, I my heart, kalbie, moyo wangu, umeona mwenyewe mwite. Tena kuna nafasi mwanamke usitumie lugha yenu la Kiarabu wala Kiswahili. Mwambie Kizungu furahi kwa kweli. Mwambie I love you. Oh basi. Mwambie nakupenda. Ukisema Kiswahili kumwele nafsi zake. Mwambie Kizungu basi hapana au kweli anapenda mimi. Basi mwenyewe uridhika, una raha. Mume wangu ananiambia nipenda. Kwani kama kwa mpenzi ungemuoa. Sasa ile mahaba na sisi ndio tuwe nayo. Mahaba hayataki mahaba tu yakatiliwe maji.
Allah.
Baada ya kutoa maji ndio toa matunda. Mahaba atakupelelewa. Mahaba ni kuungana, mahaba ni kushikana, mahaba ni kusaidiana, mahaba ni kusikizana, mahaba ni kuheshimiana. Ndio mahaba hayo. Mahaba yataka kuongezwa, mahaba yatakayo na bonga point, yani kuongezwa. Mahaba hataki bundles, kuna mahaba bundles na mahaba bonga point. Unajua mahaba bundles, maana bundles kitumia kupungua, ama si ukitia GB 10 ukitumia tabaki 9 8 zitakuwa. Hakuna mahaba haya. Lakini taka bundles nataka nini? Bonga point. Kila ukipenda naongeza max, naongeza. Si katika simu kitia vocha pale bonga point, bonga point. Basi ndio mahaba. Hataki ile bando. Lakini siku hizi watu huoana ki bando. Hawa utasikia mtu amependana, umemwona katika Facebook na nini, basi amependa basi. Yakimalizika yale mahaba, wengine wanakutamaniana tu, namtamani basi ni shakuingilia basi. Kwa hivyo mahaba tuwe nayo na Mungu adumishe. La mwisho ni alwafa. Alwafa ni kutekeleza ile ahadi, kama vile unavyotekeleza ahadi ya wazee na vijana tekeleze. Kama ilivyokuwa hakuna mwana aliyotekeleza ahadi kama Sayyidatina Khadija. Sayyidina Khadija alikuwa akichinja mbuzi, akichinja mbuzi kisha akigawa. Unajua akigawa kina nani? Sayyidina Mtume ilikuwa ikifikia mwaka akimfanyia hauli mke wake. Je, wewe mfanyia hauli mke wako? Tena akichinja mbuzi, baada ya kuchinja mbuzi akisema pelekee nani? Sio pelekee maskini, wapelekee marafiki zake Khadija. Khadija shakufa, lakini Mtume asema mbuzi wagawie marafiki zake Khadija. Angalia Mtume ilivyokuwa na wafaa, awachunga marafiki zake Khadija, na ilhali Khadija amekufa. Ni mahaba si mahaba? Mtume alikujiwa, alikuja mwanamke Myahudi, si Muislamu, maskini, amekuja kwa Mtume. Mtume akaonekana amesimama. Mwanamke baada ya kusimama akachukua mstari akamtandikia, akasema huyu mwanamke akae hapa. Jamaa akamuuliza, mbona wamemheshimu sana mwanamke Myahudi, si Muislamu? Akaambia huyu alikuwa akija siku za Khadija, huyu alikuja kumtembelea, huyu alikuja kumtembelea Khadija. Kwa hivyo na mimi ndio natekeleza wafaa, hiyo ndio wafaa.
Allah.
Mtume katika Fathi Maka, alipofutahi Maka, wajua lile hema lake, ile nyumba yake alikuwa anakuifanya wapi? Mtume alikuja Maka, akaenda kuangalia Maka kuna palace lipi, kuna nyumba kubwa gani, nikashukie.
Alizunguka akaenda Hajuni katika kaburi la Sayyidatina Khadija, akaja akafunga hema lake, Mtume akaingia ndani akalala kwenye kaburi la Sayyidatina Khadija na mke wake. Je, wewe ushawahi kufanya hivyo? Kama hujui sema sijui. Hivi wewe ushafiliwa na mke wako siku moja akasema leo nakulala maziarani kwake makaburini ufunge, hata siku moja? Na ukienda kule ukafunga hema lako ukalala maziarani, na kuita mwanga mchawi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.